Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali za nchi ya Tanzania, kutoka sehemu mbalimbali za bara la Afrika, watu wa East Africa, South Africa, watu wa magharibi mwa Afrika, watu walioko Ulaya, Marekani, Asia na pande zote za dunia, na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Iliyosimama mbele yako ni mwinjilisti Isaya Thomas David wa kanisa la FPCT, Free Pentecost Church of Tanzania, Lango la Neema, lililoko Mbezi kwa Yusufu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Na siku ya leo tunaendelea na mwendelezo wa darasa letu. Somo tulilonalo ni ulimwengu wa roho. Tumekuwa na vipindi vilivyotangulia, kama umefuatilia, hichi nacho kinaenda kuendelezea pale ambako tuliishia. Lakini kama hujafuatilia, ningependa nikushauri kwamba jaribu kusoma kupitia vipindi vilivyotangulia ili uweze kujua nini maana ya ulimwengu wa roho. Tunapozungumza kwa habari ya ulimwengu wa roho tunamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Basi nikiwa ni mwinjilisti wa kanisa la FPCT, lakini pia nimepata neema ya kuwa ni mwenyekiti wa vijana. Kama unavyoniona ni kijana tu na kuletea injili hii, ni mwenyekiti wa vijana kwenye kanisa letu. Mungu amenipa neema, nimeoa mke na mtoto mmoja. Sifa na utukufu ni kwa Bwana Yesu. Basi moja kwa moja tuende kwenye somo letu la leo. Sitamani kutumia muda mwingi sana, natamani tuwe na muda mfupi, lakini tujifunze vitu vikubwa vingi ili usichoke, mtu wa Mungu. Tulikubaliana kwamba leo tutaendelea na kipengele kinachosema, je, Biblia inazungumza nini kwa habari ya ulimwengu wa roho? Nitasoma maandiko kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 9 tuweze kuona Biblia inazungumza nini kwa habari ya ulimwengu wa roho. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari ule wa 9 nitasoma mpaka wa 16. Biblia inasema ya kwamba lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona kwenye maandiko haya Biblia inavyozungumza kwa habari ya ulimwengu wa roho, inazungumza ya kwamba haya ni mambo ambayo tumefunuliwa sisi katika roho. Haya ni mambo ambayo Roho Mtakatifu mwenyewe ambaye ana uwezo wa kujua mafumbo ya Mungu ametufunulia. Vivyo hivyo hatukupokea roho ya dunia, bali tumepokea Roho wa Mungu ambaye yeye anatufunulia mambo ya rohoni. Basi mambo ya kiroho Mungu ameandalia wampendao. Ikiwa wewe unampenda Mungu na Mungu anakupenda, haya mambo ya ulimwengu wa roho amekuandalia ili uyafahamu. Kwa nini? Kwa sababu ipo siku tutaondoka duniani, tutaiaga hii dunia na tutaenda kwenye nchi mpya na mbingu mpya. Tutaenda kuishi kama Mungu anavyoishi, hata kwa na maisha haya ambayo tunayo sasa hivi. Sasa kama Mungu anakupenda na wewe unampenda Mungu, una mahusiano mazuri na Mungu, ni lazima akufundishe haya mambo. Haiwezekani ukasema kwamba unaenda mbinguni unampenda Mungu lakini hufahamu kwa habari ya ulimwengu wa roho. Biblia inasema kwamba Mungu amewaandalia mambo haya wale wampendao. Na tunafundishwa na nani? Na Roho Mtakatifu ambaye anajua mafumbo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana ukafahamu kwa habari ya ulimwengu wa roho. Kwa haya mambo sasa, ukisoma Biblia, Roho Mtakatifu ameyaelezea mengi tu. Ukisoma kwenye Biblia utaona baadhi ya vitu vingi sana. Ndio maana Biblia inasema Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Mtu ambaye bado anaishi kwenye dhambi ile ya asili, bado hajabadilishwa nia yake, watu ambao hawajajazwa nguvu za Roho Mtakatifu, hawajabatizwa, watu ambao hawamchi Mungu, hawawezi kupokea haya mambo, kwa sababu kwao ni upuuzi, kama Biblia inavyosema ni upuuzi. Lakini kwako nakuombea Mungu isiyo upuuzi. Haya tunayozungumza sio upuuzi, akawa ni kitu ambacho kitakamata moyo wako, kitakubadilisha ili uweze kupendwa na Mungu, ili uweze kumpenda Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa ukiwa mtu wa rohoni utayatambua yote. Kwa hiyo inamaanisha kuna mambo ambayo wanayajua watu wa rohoni tu, na kuna mambo ambayo watu wa mwilini hawawezi kuyapokea. Ukimwambia neno kama ni upuuzi, lakini kwa mtu wa rohoni anayatambua hayo mambo, anajua kwamba ni mambo ya muhimu, yana mantiki. Unaweza ukajiuliza ni mambo gani hayo? Kuna safari ya kwenda mbinguni kwa Baba. Kuna mtu ukimweleza kwa habari ya kwenda mbinguni, aweza akakuelewa, aona kama ni umasiara. Ukimwambia kwamba Yesu ndio njia, kweli na uzima, aweza akakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe ni mambo ambayo mtu wa rohoni anajua kabisa, hapa kama bila Yesu, bila hichi kitu, mimi sina maisha ya baadaye, sina tumaini lingine. Ndio maana Biblia inasema kwamba tumaini letu ni kwamba tunaenda wapi? Kwenye uzima wa milele, tutaenda kuishi naye milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia maisha ya utakatifu. Haya ni mambo ya rohoni nayachambua kidogo kidogo, ambayo ni lazima mtu wa rohoni uyajue. Wewe unajiita Mkristo, unajiita kwamba umepokea nguvu za Roho Mtakatifu, unajiita kwamba Mpentekoste, mlokole, ambao unajiita kwamba ni mwana wa Mungu. Wewe ambao unasema kwamba mimi niko kwenye safari ya kwenda mbinguni, kuna mambo ambayo ni lazima uyajue na uyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imani bila matendo imekufa. Safari ya kwenda kwa Baba, safari ya kwenda mbinguni, ni lazima mtu wa rohoni adumu katika safari hii. Kuna mambo ambayo yanaweza yakamkwamisha asiweze kuendelea na safari, akaanguka, akarudi nyuma, akajikwaa, akabaki hapo, asiendelee mbele, asikue. Kwa kuna umuhimu sana wa kutunza kwa habari ya safari ya kwenda mbinguni, kujitunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vazi au tiketi au kibali ni utakatifu, maisha ya utakatifu, imani na ubatizo. Ni lazima ujifunze kwa habari ya imani, lakini pia ni lazima ujifunze kiundani kwa habari ya ubatizo, ufahamu yote, usiumbishwe, uelewe kwa habari ya ubatizo, ukweli uko wapi, imani ipi ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nguvu ya Roho Mtakatifu. Mtu wa rohoni lazima amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Haya ni mambo ambayo watu wa rohoni wanapaswa kuyatambua. Haya ni mambo ambayo unapozungumza kwa habari ya ulimwengu wa roho lazima uwe nayo, lazima yawe yamejaa ndani yako, lazima uwe na ufahamu. Ukisema nitamuelezea mtu, mtu akiniuliza swali kuhusu kitu nitamuelezea kwa usahihi, na maandiko unayo ambayo yanakupa nguvu ya kuweza kukielezea hichi kitu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ni lazima ujue nguvu ya Roho Mtakatifu na uishi, uione kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Roho Mtakatifu ajae kwa nguvu. Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba msitoke Yerusalemu mpaka awajilie Roho Mtakatifu, mpaka mpokee nguvu kutoka kwa Roho wa Bwana. Na kweli tunaona siku ya Pentekoste uvuvio ukaja, wakapokea nguvu mpya, wakaanza kuhubiri kwa ujasiri, hakuna cha kuwazuia. Watu wakaanza kuokoka, wakaanza huduma. Kwa nini? Kwa sababu ilikuja nguvu ya Roho Mtakatifu. Na mimi nakushauri ya kwamba kwa habari ya Mungu, tafuta kwanza nguvu, ndipo useme kwamba wewe ni Mkristo. Tafuta nguvu ya Roho Mtakatifu ndipo utoke upambane vita na shetani, kwa sababu pasipo nguvu huwezi kushinda. Bwana, huwezi kushinda dunia, huwezi kushinda dhambi. Lazima umejazwa nguvu ambayo haitoki kwingine ila kwa Roho Mtakatifu. Na ukijazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, lazima atakufundisha kwa habari ya ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Hayo ni mambo ambayo utajifunza kwenye ulimwengu wa roho. Hayo ni mambo ambayo hatuwezi kuzungumza kwenye ulimwengu wa mwili, na mtu wa mwilini aweze kuyapokea. Kwamba umwambie mtu nguvu ya Roho Mtakatifu hakuelewi. Ndio maana watu huwa wanadhihaki. Mtu mmoja akawa anadhihaki kwa habari ya kunena kwa lugha, anatembea rakata bakasakata, alikuta sehemu kuna ajali, akasema ngoja tukemee pepo la ajali, akaanza kufanya masiara. Ni watu ambao wanaona kama ni mapicha picha, kwa lugha ya mtaani wanasema hawaelewi Bwana Yesu. Ndio maana ukimwambia mtu mwingine kwa habari ya kuja kwa Yesu, yeye atakwambia kwamba alisema atakuja, mbona harudi? Hayo ni mambo ya rohoni. Bwana Yesu atukuzwe sana. Lakini pia ondoleo la dhambi, utakaso au ukombozi. Kuna mtu atakwambia kwamba hakuna wokovu duniani, hakuna kuokoka, hakuna mtu mtakatifu. Lakini sivyo kwa habari ya Roho Mtakatifu anavyotufundisha, sivyo kwa habari ya rohoni. Hata shetani mwenyewe na mapepo na jeshi la wachawi wanafahamu kwamba kuna watu na watakatifu wa Mungu.
Kuna watu ambao wameokoka real, kuna watu ambao hawatanii, kuna watu wako serious na haya mambo, lakini mtu wa mwilini haelewi, anakubishia, anakuambia kwamba hakuna, haiwezekani mtu kuokoka, haiwezekani utakatifu duniani. Ni mambo ambao wamekata tamaa, wanadhani kwamba hakuna awezaye, lakini hayo ni mambo ambayo yapo, na sisi ambao hatujakatia tamaa tutaendelea nayo na tutazidi kusonga mbele, na Biblia inasema kwamba Mungu anapendezwa na watakatifu walioko duniani. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini pia utoaji na sadaka kwa ujumla. Unapozungumza habari za ulimwengu wa roho, unazungumza habari ya kufahamu kwa habari ya sadaka. Hata ukienda kwa waganga wa kienyeji, wale wanadili na mambo ya ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa giza, ufahamu wa giza, sadaka wanaifahamu ina maana gani, ina kusudi gani, umuhimu wake ni upi. Kwa mtu yoyote ambaye anasema ninajifunza kwa habari ya ulimwengu wa roho, ni lazima aelewe na afahamu kwa habari ya sadaka na utoaji. Ukisoma Biblia inakuelezea habari za Abili. Sadaka ya Abili ilikuwa na nguvu sana, hata alipokufa damu yake ilikuwa inadai, na Mungu alikuwa anaikumbuka sadaka ya Abili. Ndio maana kuna mwimbaji mmoja akasema kwamba wimbo huu uwe manukato kama sadaka ya Abili ilivyo mbele za Mungu. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa unapozungumza kwa habari ya ulimwengu wa roho, lazima ufahamu kwa habari ya sadaka na utoaji, fungu la kumi, zaka, ujue nguvu ya sadaka ni ipi, sadaka za nadhiri, malimbuko, jinsi sadaka inavyoweza kubadilisha maisha ya mtu. Unaposema najifunza habari za ulimwengu wa roho, lazima pia uwe na sehemu ukajifunza habari ya sadaka. Kama unavyojifunza kwa habari ya safari ya kwenda mbinguni, utakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, ondoleo la dhambi, lakini pia utoaji na sadaka ni eneo muhimu sana katika ulimwengu wa roho ambalo linaweza kubadilisha mambo, linaweza kuchange everything. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kitu kingine cha muhimu ni kupigana vita za kiroho. Kuna maadui wa kiroho, ufalme wa giza na utendaji wake. Yesu anatuambia ya kwamba vita yetu sisi si katika damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho dhidi ya pepo wabaya, wakuu wa giza hili. Kwa tunajua kwamba kabisa kama kuna fahamu mbili, inamaanisha zina upinzani. Kuna upinzani mkubwa kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima unapojifunza kwa habari ya ulimwengu wa roho ujue kabisa kuna habari ya vita, kuna mashindano, kuna challenges. Shetani anapigana vita ili hakikisha kwamba anawaangusha wana ufalme wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini pia ahadi na baraka za Mungu. Kuna ahadi nyingi ambazo Mungu ameahidi ambazo hatuzipati mwilini, tunazipata tu kwenye ulimwengu wa roho. Ahadi tofauti tofauti na baraka za Mungu. Haya yote ni mambo ya kiroho, mambo ya mtu wa mwilini hawezi kuyafahamu, hawezi kuamini ahadi ya Mungu. Mungu ameahidi kwamba tutaurithi uzima wa milele, tutarithi, tutamiliki, atatuvisha taji. Hizo ni ahadi za Mungu, lakini mtu wa mwilini hawezi akakuelewa, ila mtu wa rohoni lazima ujue ahadi zote ambazo Mungu ametuahidi na baraka ambazo ametuahidi, ili unapoenda mbele zake uende kwa hoja zenye nguvu. Haleluya. Lakini pia unabii wa maisha yajayo kabla na baada ya hukumu. Haleluya. Tunapozungumza kwa habari ya Mungu wa roho, lazima ufahamu unabii wa maisha yajayo kabla na baada ya hukumu. Na Biblia imetuambia hivyo, inaelezea unabii wa maisha yajayo. Ukisoma kitabu cha Daniel, ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, utaona unabii. Lazima uyafahamu. Unaposema kwamba najua habari za ulimwengu wa rohoni, unafahamu mambo yajayo, unaelewa nini kinakuja, ambacho ukimwambia mtu wa mwilini hawezi akakuamini. Ukimwambia kwamba atatokea mnyama, atatokea mpinga Kristo, atatokea nabii wa uongo, hawezi kukuelewa kabisa. Lakini kwa wewe ambaye unatamani kufahamu ulimwengu wa roho, ni lazima uwe umefundishwa, umeelimishwa kwa habari ya unabii unaokuja. Lazima uwe na dira ya maisha ulikotoka na unakokwenda. Lazima mtu wa rohoni awe na historia ya mwanzo wa dunia, tulikotoka, tulipo na tunapokwenda. Huyo ni mtu wa rohoni ambaye yuko content, yuko full content. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini cha mwisho katika mengi, kuna kanisa. Lazima uelewe kanisa, nguvu ya kanisa na kanisa kwa ujumla ni kitu gani. Bwana Yesu atukuzwe. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14, kati namalizia, neno la Mungu linasema ya kwamba basi mwanadamu wa tabia asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Kwa nakusihi mtu wa Mungu, hakikisha unafuatilia kwa undani zaidi haya mafundisho.
Tuna vitu vizuri ambavyo tumekuandalia kwa habari ya ulimwengu wa roho. Kuna mambo mengi ambayo tutajifunza. Kwa hiyo jitahidi sana kuendelea kwa pamoja na sisi. Kwa leo nitaishia hapo. Nimekutambulishia mambo ambayo Biblia inazungumza kwa habari ya ulimwengu wa roho. Sina cha ziada kufikia hapo. Nikusihi sana uendelee kuwa pamoja na sisi, uendelee kufuatilia channel hii Online Church kwa ajili ya kuweza kujifunza kwa habari ya ulimwengu wa roho. Lakini pia niombe radhi kwa kuchelewa kwa masomo haya, ni changamoto ambazo zipo. Neno la Mungu lasema watahubirije pasipo kupelekwa. Kwa kuna challenges zinatokea mbalimbali ambazo zinafanya vipindi hivi na masomo haya kuchelewa. Mungu akubariki. Amina, na kuombea sana mtu wa Mungu ili tuendelee pamoja na tufike mbali. Jina la Mungu libarikiwe. Amen.